Umetoka asubuhi unaenda kazini, mama ni mjamzito analala, mtoto wa miaka 3 amekufuata.
Eh, eh, eh.
Hivyo ndo amepotea.
Na hivyo ndo amepotea.
True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Umetoka asubuhi unaenda kazini, mama ni mjamzito analala, mtoto wa miaka 3 amekufuata.
Eh, eh, eh.
Hivyo ndo amepotea.
Na hivyo ndo amepotea. Hivyo ndivyo mtoto alipotea.
Pole sana. This must have been hard on the mother.
It's okay. Yeah, it was hard on her. She nearly miscarried. Had to run around. And thanks for the friends who are doctors. They did a good job for me.
So baada ya hapo ikawa sasa mpaka leo hamjui mtoto alikoenda.
Hatujui penye mtoto yuko.
Pole sana.
Maisha yakaendelea. Lakini hapo 2013 mambo ikakuwa ngumu kidogo upande yangu kwa sababu ya ulevi na kichwa ngumu. The same pressure hiyo ni hiyo bibi aliniambia kitu moja tu kabla hajapotea kwa maisha yangu. Aliniambia siwezi weka mwanaume. You have heard me right.
Ulipopoteza kazi, mkeo akakwambiaje?
Siwezi weka mwanaume. She was the one who was working na mimi sina kazi. Siwezi lisha na kuweka mwanaume. Akatoka akaenda akaoleka kwingine na supervisor wake sasa is senior.
Okay.
Akaenda, maisha yangu sasa ikakuwa bitter from there. Sijui what is eating me up. Kazi nimeacha tu. Mimi mwenyewe ndo niliacha kazi, hata sikuachishwa. Niliacha kazi na achana nayo. Sina source of income. Sina anything else that I can do. Business zangu zote zikaanza kuanguka. I had a small businesses here and there. Kapeana. Karudi kwa kukunywa, nikaanza kutafuta solution to this problem called alcoholism. Hapo sasa ndio sasa tutafute pastor ako wapi. Tukatafutana na mapasta sasa. Kwa nasikia huyu anatoanga mapepo, I am there. Huyu sijui anafanya nini? Huyo ndio wangu. Huyu sijui anakula nini?
Unaenda? Jamani.
The problem is that nikatumia all the resources zenye nilikuwa nazo. Ya ulevi.
Mtu akutoe pepo la ulevi. Eh?
Sasa naye kulingana na kichwa changu nilikuwa nafikiria hizo ni unaenda tu unalipa kama kwa mganga, shika pesa, toa pepo.
Ulikuwa unafikiria kwamba yani kitu ambacho kimesukumwa ndani yako.
Nimesukuma ndani yangu. Kwa nini ninalewa? Ndio huyo bibi ameenda. Kajaribu hata waganga kama hujui. This must be told. To no avail. Pombe is always a character. Ni tabia unaweza acha. But slowly by slowly. It took me years, 6 years.
Okay.
Ndio nikaachana na pombe completely.
Miaka ngapi ndio ukaweza kuondokea?
6. Kabisa.
Saizi hata tukienda sherehe
Kuna tu, I have friends tunaenda kwa hizo bars and they're like, well, huyu pastor anatubo.
how relapse?
Hakuna. Waweke hata hapo aje. Siwezi kunywa.
Okay.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio huyu wewe bibi ameenda, unajitahidi kujaribu kuacha pombe.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta gerezani? Ndio saizi nikikutana nawe umetoka gerezani.
Bitterness came in kwa sababu kwa generation and young generation tukiachwa, bitterness creeps in. Sasa nikaanza kuona wasichana sijui nini nini, nikaanza kutafuta solution. I was tired of Nairobi kwa sababu Nairobi nilikuwa nimeshikana na pastor wengine hapo and I rose her. Kapanda haraka sana hierarchy. Mistakes that pastors make. Shida ni kwamba sasa huyu pastor ninakunywa wakati huo na mimi ni pastor, sasa hiyo nimetilia mafuta, nimefanya kila kitu na bado ninakunywa. Pia jina langu likaharibika hapa juu ya msichana mmoja. Wakati nilitaka kumuoa akakimbia na pesa yangu akaniacha kwa mataa, na nilikuwa nimejulisha nearly my friends and everybody who is close by kwamba ni bibi yangu. Nikaona hiyo shame inanisumbua sana. I've already introduced her as my wife na ametoroka plus pesa plus kila kitu. So nikachoka na hiyo kazi. By then we were dealing with there's this mega Nakumatt at Jeevanjee, another high rise of NSSF. I was the engineer there. Nilikuwa sasa nimepata kazi ingine bado. I was the engineer there and at State House there is another buildings for NSSF apartments. Right now they've already been sold of them. I was one of the supervising there. So nikiwa the supervising engineer huko tu ndio nikakutana na msichana haraka nitake kumuoa.
Yeye akaleta another bitterness. Kumbuka ndoa ya kwanza imeleta shida. Nataka kuoa huyu, anatoroka na pesa yangu. So I was bitter and I was bitter even with Nairobi. Nikaachana na Nairobi, nikasema kwera kabisa. Kakimbia Mombasa. Nikiwa Mombasa, there is a project that took me there, a petrol station inajiita Tiba, at Mariakani. I know these people, you know. Hapo tu kwa junction ya jeshi hapo. Opposite junction ya jeshi kuna a petrol station inajiita Tiba petrol station. Ingawa hata hiyo project mimi sikuimaliza. I laid the foundation na nikakutana na msichana mpwani Murabai. Kutana na yeye, alikuwa na watoto wake. I don't know even what happened. Out of bitterness nikamuoa kwa haraka sana. Juu tulipatana naye kwa hoteli. Within 3 days now I have a wife.
Ila huku kuoa kwa haraka sidhani kama ni bitterness, ni kama ndo mambo yako. Manake hata yule wa kwanza ulimuoa baada ya wiki 2. Sasa mwingine ukaja ukampata ukamtangaza tangaza, yeye naye akajua wewe unanitangaza na bado mimi mwenyewe hata sijasema nitakuoa ama nitaolewa nawe, akakuacha. Sasa huyu umemuoa baada ya kukutana naye siku 3 tu.
There 3 days kapata kumwoa.
Ukamuoa. Okay.
Nikapatana na mzazi wake, nikamuoa. Ingawa aliniambia mimi niko na watoto wawili, nimejaribu kuoleka hapa, kuoleka hapa, nimekataa. Sasa wewe baba, kama utanikubali niko na wewe. Huyo na nikamuoa na mtoto msichana na kijana. Kumuoa ndio tukakaa Mombasa for around 1.5 years. And I was lucky enough nikapewa tena kazi ingine ya engineering huko ya barabara, hiyo Mariakani, Bamba, Kilifi, ikienda all the way like that. I was given that road under China We, and we did a very good job there. Lakini nikaona masomo yako ni mbaya, nikamwambia hapana, fanya hivi mwenzangu, hii masomo ya hapa watoto na wewe Nairobi.
Okay.
Mwenzangu nikamfungulia hoteli, just a small food kiosk. Nikamwambia sasa wewe juu unajua vitu za pwani pwani na huko hazipatikani, pika hapa uone venye watu watakujia. Na of course wakati alianza kupika pika, alikuwa anauza siku kwa siku, analala na around 2500 tax free.
Perfect.
Hakuwa mbaya vile. Na mimi bado naendelea na makazi kazi zangu. Tukiwa tunaendelea hali hiyo, mtoto wetu wa kwanza akakufa.
Tena
Kijana wa kwanza.
yule ambaye alikuwa amekuja naye, juu alikuja na watoto wawili, alafu mkajaliwa
Sasa tumezaa. Tumejaliwa, tukajaliwa tukapata watoto wengine wawili. Sasa huyo kijana wa pili naye akapata kukufa.
kaongeza wawili,
Kabidi tumepeleka nyumbani tukazika.
ambaye alikuwa ni kifungua mimba wewe na yeye. Pole.
Kapeleka nyumbani tukazika.
Nini kilimuua mtoto?
Nisema alikuwa mgonjwa tu akuja.
Akiwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa mwaka 1.
Pole.
Yo.
Okay, pole sana.
So wakati karibia kujifungua mtoto wa pili mwenye alikufa, mimi nikamtuma Mombasa juu yeye mwenyewe aliogopa hospitali za Nairobi, alisema zinabadilishanga watoto. So wakati alienda huko, mimi nikabaki hapa na hao watoto wawili, watoto wake. Huyu mwingine ni msichana mkubwa around 13 12 hapo, na kijana mdogo around 10 years. Na ule mwingine nikamwambia, msichana mwingine mwenye ni wangu na yeye sasa, nikamwambia enda na hao wawili, mimi nibaki na hao wakubwa kwa ajili ya shule, hawa baki hapa. Juu sasa nilikuwa free kidogo, sijaenda kazi sana, lakini nimeamua sasa nikae kidogo, nikae na watoto. Nikaomba ruhusa huko nikakaa nao. Hapo ndo penyewe shida ilianzia. Nijipata nimelala na huyu msichana wake. Nijipata nimelala na yeye.
Mtoto wa aliyekuwa mke wako, kwa hiyo ni mtoto wako.
My step daughter.
Ana umri ni mtoto wa miaka ngapi?
12 years.
Miaka 12.
Yeah, alikuwa 12 years, yeah. Na hiyo kitu ikapata kuendelea for 3 years. Mama hajui.
True Story ndani ya Jambo Kenya.